Naweza kusema mna wakati mgumu wakati mwingine kuweza kupata ushirikiano wakati mwingine.
Au ni maumivu ya kukosa ubingwa ndio yalikufanya
No, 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 no. Si hatunaga hivyo kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tunapokuwa tumekosea ni sehemu ya kujifunza pia. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu matokeo ambayo tulioyapata ndio yanafanya tuwakimbie, hapana. Tupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kushirikiana pamoja.
Jana Simba imezindua jezi mpya kabisa, lakini wewe leo bado nakuona na jezi yako ya kamati roho mbaya. Vipi? Japo zilikuwa chache, vipi wewe?
Unajua sisi tunachokiangalia ni namna gani tunavyoweza kuja kuisupport timu. Kununua jezi ni sehemu ya kuisupport timu na kuiongezea kipato pia, lakini pale inapowezekana, kwa sababu nafikiri mmepata uhalisia wa jezi ambazo zilizokuja, takwimu yake ni ndogo kuliko wananchi na wanachama ambao wanahitaji kuja kuisupport Simba Sports. Kwa maana waliobahatika kupata wamepata, sisi ambao hatujabahatika nafikiri mpaka Jumatano, Alhamisi tunaweza tukapata na maisha yakaendelea. Kwa hiyo sioni kama kuna shida.
Unashauri labda nini kifanyike ili tatizo hili, janga hili lisijirudie tena? Maana mashabiki wengi wamelalamika, wengine wanasema wamenunua jezi mpaka 100,000 mpaka 200,000.
Mimi nafikiri wao wanapaswa pia kuwa waelewa na hata mimi napaswa kuwa mwelewa, kwa sababu hivi ni vitu inatokea kama emergency, kama maisha yetu ya kawaida. Viongozi, klabu inahitaji mapato kupitia jezi na wanunuzi ni sisi. Kwa hiyo inapotokea kama hivi tukubali kuona kwamba lazima kulikuwepo na changamoto ambazo kimsingi hazikuweza kuzuilika na ilibidi iwe hivyo. Lakini sidhani kama hata viongozi wao walipenda hili swala litokee. Kwa hiyo ni swala la muda tu, next time watajipanga na imani kwa kuwa viongozi wetu ni weledi, wanaelewa umuhimu wa wanachama juu ya kuvaa jezi, watajaribu kusort out yale yote ambayo yalikwamisha msimu huu, msimu ujao tukaweza kupata kile ambacho tunachokihitaji kwa wakati.
Msimu huu Simba imesajili zaidi ya wachezaji takriban 8 hivi. Ni usajili gani wewe kwako umekuvutia?
No, mimi sijawahi kupingana na usajili wa viongozi wetu. Mimi nahitaji mchezaji anapokuwa mpaka
Aliyekuvutia zaidi ni usajili upi ambao umekuvutia zaidi na wewe kwako unaona utalipa?
mimi siwezi wachezaji wote waliokuja ni wazuri. Mimi huwaga nafuatilia profile zao. Umeona, ikitokea inatokea kuona kwamba mchezaji hajaperform kutokana na mazingira aliyotoka na mazingira aliyokuwepo. Lakini sio kwamba mchezaji anayekuja Simba atakuwa ni mbaya. Anaweza akawa mbaya kwa sababu sehemu aliyotoka, aina ya ligi aliyotoka na ligi ya hapa ikawa ni changamoto, lakini haimaanishi kuona kwamba ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo ni matumaini yangu wote walioletwa ni wachezaji wazuri na wanaweza wakaisaidia Simba Sports.
Mmewatania sana watani zenu kusema kuwa uwanja wao hawakujaza. Je, nyinyi mnaweza mkaujaza uwanja huu?
Bila shaka nategemea kuwa hivyo, na mpaka sasa hivi unavyoona tiketi za shilingi 5,000 zote zimeshakwisha. Zilizobaki ni shilingi 10,000, 20,000 na kuendelea. Kwa maana ni matumaini yangu ongezeko litazidi kuwa kubwa na changamoto labda itakuja tena, kwa sababu wananchi wengi tumeishi ni wa hali ya chini. Kwa hiyo kukosekana kwa tiketi za shilingi 5,000 inaweza kidogo ikawa kipengele, lakini sioni kama itatukwamisha kuujaza uwanja.
Asante sana.
Asante, shukrani.